Kumekuwa na biashara kubwa ya kuvuka mipaka na uwekezaji na wawekezaji wenyewe toka nje imekuwa ikiongezeka maradufu. Na yote hii ni kutokana na maono yake na nia yake njema kwa nchi yetu kwa kutengeza mazingira rafiki ili serikali iweze kuongeza wigo wa kukusanya kodi kwa maana ya mapato ya serikali, na hayo mapato baada ya kukusanywa yaweze kwenda kuanzisha kutumika au kufinance miradi mikubwa ambayo serikali imekuwa ikianzisha na kutekeleza kwa vitendo. Kwa mfano, tuna miradi mingi mikubwa sasa inaendelea, tuna mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, zaidi ya megawati 2000 zitazalishwa na muda mfupi mradi utakamilika, na kuna miradi mingi, miradi ya barabara. Kwa maana unapozungumza biashara lazima uimarishe uchukuzi. Ndugu wanahabari, hatuwezi kuiachia serikali pekee ifanye kila kitu. Nimesema hapo mwanzo, serikali imefanya kazi kubwa na inaendelea kufanya ya kuhakikisha inaimarisha mahusiano ya nchi, mahusiano ya kikanda, mahusiano na taasisi za kimataifa, mahusiano na washirika wa maendeleo. Kwa hiyo sisi kama OneMap Africa Advisory Panel Limited tumekuja kusaidiana na serikali yetu hii tukufu kwenye eneo hili la diplomasia ya uchumi, na tunaomba ushirikiano toka kwa serikali na taasisi zake ili lengo letu la kuleta mabadiliko kwenye eneo hili liweze kufanikiwa. Ndugu wanahabari, kampuni hii ya OneMap Advisory Panel Limited tutajikita zaidi kufanya tafiti, kuzimulika fursa zote za kibiashara na uwekezaji zinazopatikana hapa nchini na baadaye kuziwasilisha kwa serikali, wadau na walaji wote. Na kwenye hili tunataka mwekezaji akiwa huko nje, labda let's say anatoka yuko Marekani, aijue Tanzania na fursa zake kabla ya kufika nchini. Na akifika, sisi kama OneMap, kama taasisi binafsi, tutamsaidia kwenye mchakato mzima kuanzia usajili wa kampuni hadi mwisho wa kupata vibali na kuanza shughuli zake za uzalishaji mali, kwa sababu hii inaleta tija kubwa, kwa maana inaenda kuleta kwanza, nje ya kuongeza wigo wa serikali kukusanya mapato, bado kuna fursa ya kutengeneza ajira kwa vijana. Na sisi kama vijana, kama ninavyosema mimi, sisi tumetoka kwenye ni wahitimu wa chuo cha diplomasia Kurasini. Tumemaliza mwaka jana na tuko hapa, na wazo hili limekuja nikiwa chuoni na kamshirikisha mwenzangu na kalipokea, na sasa tuko hapa kuzindua kampuni hii ambayo ni kweli kweli itaenda kuleta chachu kwenye eneo hili la kidiplomasia, kwa maana tutafanya tafiti. Na mkumbuke waandishi wa habari, hakuna taifa lolote ambalo limeendelea bila kuwekeza kwenye tafiti. Kwa hiyo tutajikita kwenye tafiti. Ndio maana mwanzo nimeomba ushirikiano kutoka kwa serikali na taasisi zake, kwa maana tu ya tutakuwa tuna habari. Kampuni hii pia haitoishia tu kudili na mambo makubwa hayo ya kimataifa na vitu kama hivyo. Tutasaidia pia sana wajasiriamali wadogo, wa kati na wakubwa kwenye changamoto zao katika shughuli zao wanazofanya za kibiashara na kiuchumi, kwa kuwapa ushauri wa kibiashara na taasisi na taarifa sahihi za masoko ili waweze kulinda na kukuza mitaji yao na hatimaye na hata kuwaunganisha na wafanyabiashara wakubwa wanaokuja kuchukua bidhaa na kupeleka kwenye nchi zao na kwenye masoko ya kimataifa. Vile vile tutaendelea kutoa elimu ya ujasiriamali na kusaidiana nao kwenye mchakato mzima wa kuanzisha biashara kuanzia usajili wa kampuni hadi kukamilika kwake kwa wale watakaohitaji msaada huo. Ndugu waandishi wa habari, kutokana na asili na nature ya shughuli za kampuni hii ya OneMap Africa Advisory Panel Limited, kwa sasa shughuli zetu zinagusa wizara tatu. Moja, Wizara ya Mambo ya Nje MFA. Tunahitaji kuunganishwa na balozi zetu huko nje na hata balozi zinazowakilisha nchi zao hapa nchini, ili tunapoenda kufanya tafiti zetu za masoko ya kimataifa tuweze kupata ushirikiano huko waliko. Na hili natumia jukwaa hili kumuomba waziri mwenye dhamana ya wizara hii Mheshimiwa Dr. Stergomena Tax aweze kutusaidia kutuunganisha na hizi balozi Ili kazi yetu hii ya kulisaidia taifa kwenye eneo hili iweze kufanikiwa na kuleta tija kwa taifa letu. Na wizara ya pili ni Wizara ya Biashara na Uwekezaji, na hii iko chini ya Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji ambaye ndiye waziri mwenye dhamana kwa sasa, na hii itajikita zaidi kwenye hii taasisi yake ya kwenye hii tunaita Tanzania Investment Center TIC. Huku ndiko taarifa zote za kiuwekezaji zinaweza kupatikana. Kwa hiyo tukifika huko wakati wa kuwahitaji hawa, tunaomba ushirikiano wa dhati ili tuweze kufanikiwa na kufikia lengo. Na mwisho, Wizara ya Kilimo. Na tunategemea kuwasiliana na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe kupitia programu yake ya Building Better Tomorrow BBT, ambayo imelenga kuwainua vijana, kuwatengenezea vijana ajira kupitia kilimo. Na sisi kama OneMap Africa Advisory Panel Limited tutaenda kuonana naye na kuomba kuweza kupatiwa maeneo ili twende tukaanzishe mashamba darasa hasa ya mazao yenye soko kubwa huko kwenye soko la kimataifa. Na ili tukipata kwa mfano kwenda labda umepata lese umepata fursa ya kwenda kutoa elimu ya biashara na kilimo